Kinga nini tiba ya maradhi nilonayo, nini tiba, nini kinga ya maradhi niumayo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalin wal akhirin. Nad'uka la nad'u siwaka ilahana faltukf bina waj'al ridhaka shi'arana. Ya Rabbi qad dhaqa alhilaqu wa halana hatib alqulubi wa hadisatu samanina. Minni ilayka walau ansafta lam talumi ghadatka hali la siri bimustatiri. Allahu alladhi rafa'a as-samaa wa zayyanaha bin-nujum wa thabbata al-ardha bil-jibala fi aqabihi at-tahrim. Amma ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, enyi wapenda amani katika dunia mnaotufuatilia katika vipindi vyetu katika maeneo mbalimbali, katika miji mbalimbali, katika nchi mbalimbali, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwanza kwa uzima na kutupa afya tukaweza kukutana tena katika vipindi vyetu hivi adhim. Kama tunavyojua kwamba katika maisha kuna mambo mengi ambayo mwanadamu yanampata, na pale yakimpata mwanadamu yule katika maisha, basi anaangalia huu ni mtihani wa aina gani, natakiwa ni usolve vipi. Kama ni mtihani wa maradhi tu, ni moja katika kudra za Allah. Kama ni mitihani ya kijini vile vile ni kudra za Allah, lakini na wanadamu nao wanachangia. Kama ni uadui tu wa kutamka au uadui kwamba ikupate laana, maana kuna watu duniani wanatoa laana, kuna watu wanatembea katika dunia tayari washafungwa katika makaburi, washafungwa katika mizimu, tayari mtu anatembea duniani ameshapewa laana na vitu vya ajabu, yani tayari amefanyiwa mitihani mbalimbali. Leo katika mada yangu naipenda kuielezea ruqya na kwa nini mtu anaposomewa huwa baadhi ya watu sawa wanasomewa ruqya lakini hawapoi. Sawa, labda una maradhi, labda una mitihani mbalimbali, labda umefanyiwa dua lakini bado hujapoa. Kama ruqya umefanyiwa bado hujapoa, umeombewa dua bado hujapoa, una maradhi labda unajiombea wewe mwenyewe lakini pengine bado hujapoa. Sawa, ufanye nini ili uweze kupoa? Ushafanyiwa kila kitu, ushasomewa dua, dua hii ya kuwa, ushafanyiwa kisomo hichi, ushafanyiwa hichi, yani kuna mambo mengi umefanyiwa lakini bado hujapoa. Hasa nakwambia kuna njia, hebu jaribu kuipita njia hiyo ili mradi uweze kupona katika maradhi yako. Na kama utahitaji njia hii, basi insha Allah hebu isikilize njia hii vizuri ili mradi uondoshe mitihani yako kupitia ruqya au kupitia dua nyingine, almaadhkuratu ash-shar'iyya, al-adwa ash-shar'iyya, zile dua za sheria ambazo zitakuondosha mitihani ambayo unayo. Tunajua labda una madhara makubwa na ushateseka sana, ushapigwa uchawi sana, ushahangaika sana majini, yani una jini ndani ya kichwa, unasema mimi ni kiburi, siwezi kutoka katika mwili huu. Mimi wakati nimetumwa na fulani basi lazima nikuangamize. Mimi wakati nimewekwa hapa, yani kuna mambo ushafanyiwa, ni mitihani kabisa. Kwanza lazima mtu, hebu tuiangalie hii ruqya. Ruqya ikoje na inafanya kazi vipi kwa mwanadamu, na mtu anapopata maradhi atumie njia gani katika hii ruqya ili mradi kupita zile njia ambazo zinazoweza kumsaidia katika kujitibu na kuondosha lile tatizo, aidha la jini, uchawi, hasadi na matatizo mengine ambayo amefanyiwa, labda amefungwa na wachawi na mitihani mbalimbali. Arruqya, hii ruqya mimma yastatibu bihi al-isabati bil-aini, sawa mashru'in, ndo dua kubwa ambayo wanachuoni wamewafikiana kwamba Aswabat bil aini, basi arruqya, mtu akipatwa na kijicho, akipatwa na uadui, akipatwa na madhara, kwamba ruqya ni iswabat bil aini mashru'an, kwamba mtu anaweza akafanyiwa dua ya ruqya, na ruqya ni mashuhuri na inafahamika, haihitaji kwamba labda nizitaje zile aya, inafahamika ruqya ni kitu mashuhuri, sawa eh? Fa an Aisha, kama alivyosema Bibi Aisha, siku moja aliingia mtu katika nyumba yake Bwana Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, nimfanyie huyu ruqya? Basi akamwambia mfanyie ruqya. Lakini hii ruqya ipo katika maeneo mawili. Kuna eneo moja arruqyatu shar'iyya na arruqyatu ash-shirqiyya, kujitibu kwa sheria na kujitibu kwa ushirikina. Kwa hiyo zimegawika sehemu mbili. Mtu atajitibu kisheria kivipi? Anaweza akamtafuta tabibu au mwalimu ambaye ana elimu, ana ujuzi, anajua kwamba sheria inasema kwamba tiba hii iende kadhaa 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 mpaka maeneo kadhaa. Lakini kuna hizi ruqya ambazo zingine ambazo arruqyatu laisa arruqyatu shar'iyya, hizi ruqya za upungaji wa majini, hizi ruqya kwamba mtu anakwenda kwenye kilinge halafu kilinge kile inasoma Qur'ani pale, subhanallah. Yani wewe una maradhi, una jini, unakwenda kwa mwalimu, mwalimu yule ana vibuyu, sawa, mwalimu yule ana mashuka, mwalimu yule ana vitambaa, anajifunika kichwa chake, halafu anaisoma Qur'ani. Tunaona hata kwenye mitandao, mimi niliona clip moja kwamba mtu kasimama anasoma msahafu, halafu kawasha mishumaa, halafu kamweka na jogoo, halafu kamweka na kuku, ndo anasoma dua. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Halafu anatangaza kwenye mitandao kwamba mimi nasoma dua, Qur'ani anaidhalilisha, yani kuna kuidhalilisha Qur'ani. Yani Qur'ani ifanye kazi pale ambapo Mungu anasema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaatun wa rahmatun lilmu'minin, tumeiteremsha Qur'ani kwamba ni shifaa na rehema kwa muumini. Ina maana ukisema rehema kwa muumini ni shifaa kwa matatizo yake na mitihani yote inayomkuta. Lakini Qur'ani kwa usomaji huu kwamba tunaingia kwa waganga tunaikuta na Qur'ani ipo pale. Yani kunakuwa kuna mwalimu pale wa ushirikina, halafu anatumia na Qur'ani kuweka pale, ile mradi wale wanaokuja pale waamini kwamba lile eneo ni eneo salama kwa sababu kuna Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani ile ipo, mimi nitatibiwa ki Qur'ani. Yani anadanganya danganya mambo, idhaharul batil, kwamba ile batili yake anaifanya iwe haki ili mradi iweze kudhihirika. Hasa wewe una maradhi kama sehemu kama hii, wallahi alazim huwezi kupata shufaa, kwa sababu tayari hata awe shekhe gani, mimi nazungumza hapa, hata awe shekhe gani, ikiwa hatumii Qur'ani sheria kusoma ruqya au kumtibu mtu, basi ndo maana mtu hapoi, ndo maana mtu maradhi anarudi baadaye. Unasema kwamba hey, mimi nimekwenda kwenye kisomo fulani, nimekwenda lakini bado sijapoa, nimekwenda sehemu fulani bado sijapoa. Ndio pengine ulipokwenda hiyo Qur'ani, mazingira tu ulioingia na umeyaona wewe mwenyewe kwamba naona hapa shekhe anasoma dua, lakini mbona kuna mazingira ya batil. Kuna mtu mmoja ambaye shekhe, nimekwenda sehemu nimefanywa dua, lakini yule shekhe baadaye kavunja nazi, nikaona kama kuna mazingira fulani hivi ya batil. Kwa hiyo mimi sasa nahofia kumshirikisha Mwenyezi Mungu, nahofia nami kuingia katika dhima ambayo hapa nina matatizo, nina majini, nina mashetani, alafu zaidi nimkere Allah, kwa sababu huu mtihani Mungu ambao kanipa siwezi kujua kwamba amenipa imma shakiran wa imma kafura, ni shukuru au ni kufuru. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza kwamba arruqyatu ash-shirqiyya. Lakini kuna arruqyatu shar'iyya, hii ndio ruqya ya sheria ambayo inafahamika sawa. Arruqa at-ta'udhu ni kumlilia Mwenyezi Mungu, ni kumfanyia mtu mwenye magonjwa, hata kama yuko at-ta'udhu inma tanfidu idha ahatta biqubuli wa saddaqat ijaba wa ajal. Ni dua ambayo inasomwa kwamba inakubuli ndani yake, yani inakubuli, yani yule msomaji awe anakubuli. Na hapa kwenye kubuli ndio kwenye shida sana wasomaji wa matatizo, yani mtu awe anakubuli. Kubuli ni nini? Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa wewe mwenyewe nafsi yako umejitakasa wewe mwenyewe msomaji kwa kumuombea yule mwenye matatizo, ili mradi kwamba ile dua iwe kubuli wa ajal, ile ajali yake, yale matatizo yake, magonjwa yake, mitihani yake, hasadi alizofanyiwa ziweze kumtoka mja yule. Bilqubuli wal ta'udhu inma tanfidu idha akhadhtahu bilqubuli wa saddaqat ijabahu wa ajal, uwe ukweli ndani yake sawa ile dua, na ukweli ule uweze kusababisha sadaqat ijaba, kwamba lile jambo likaweza kujibiwa. Farruqa, basi hiyo ruqya at-ta'udhu ittihau ila Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala au kumchagua Mwenyezi Mungu kwamba ndio njia pekee.
Mnaeleweka vizuri? Yani wewe si mgonjwa hapo unaumwa, sawa, unasikiliza huko Marekani, huko Ulaya, huko Holland, huko Tanzania, huko Kenya, huko Qatar. Haya matatizo yako, at-ta'udhu ila Allah subhana, umkabilishe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, sawa, peke yake Allah wa ta'ala lihaddi shiqai shifai, na ujue kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndo anatoa shifaa, kama yu'tinuhu bidawai, kama mtu atakupa na dawa, labda utatumia dawa, siko dawa, labda una ugonjwa wa jini, sawa, akakupa mafuta fulani, labda una matatizo akakupa fusho, yani kuna dawa, lakini una jambo la kwanza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasa angalia katika maradhi ambayo wewe yanakusumbua au mitihani ambayo inakusumbua, je, umetumia njia gani? Kwa jambo la kwanza ruqya ni hiyo, kazi yake ni hiyo, anaelekewa Mwenyezi Mungu, lakini kuna kuwa hakuna shirki, ina maana anaomba Allah. Dawa ukipewa hakuna tatizo katika ile hali. Lakini wa tariqatiha, na njia zake hiyo ruqya, an yadha yadaka ala ra'si almusibu, unaweza kuchukua mkono wako katika mgonjwa ambaye ana matatizo, sawa, katika kichwa chake. Na maana sisi tunafanya dua za kichwa, mtu anashangaa kwa nini shekhe ukimshika kichwa mtu anadondoka chini? Kwa nini shekhe shetani anapopanda ukija wewe akikaa mbele yako ukishika kichwa anadondoka? Hasa hapa yadha yadaka ala ra'si almusibu, kuweka mkono wako kwa mgonjwa kunahitaji uwe ni mtu ambaye kwa kweli katika siri za siri min al-asrari ni mja wa Mungu ambaye Allah amekuchagua, Allah anakupenda kwa ibada zako, Allah amesababisha mpaka yule jini au ule uchawi ambao yale mazingira yaliyokuwa pale yanahofia na wewe. Ndio maana jini yule akija katika kichwa na wewe ukiweka mkono wako kichwani hivi ukisoma tu, sawa, wayad'u bi ayi du'ai min hadhihi al-ad'iya, na ukaomba dua yoyote katika dua ambazo labda ukasoma katika mkono kichwa cha yule mgonjwa, ndo hapo mgonjwa unamkuta anadondoka chini. Utajiuliza, bwana kaanguka yule bwana, kashikwa kichwa tukaanguka chini. Sawa, kashika kichwa, lakini kushika kichwa mtu haina tatizo katika sheria za Uislamu, kwamba mgonjwa labda ukamwekea kichwa ana maradhi ya shetani, ukamwekea mkono wako kwenye kichwa ukamsomea dua, hakuna shida, sawa, ukamwekea hivyo. Wayad'u biha biadwa'i, na ukamwombea dua hadhihi aladwiya, moja katika dua, labda kwa mfano dua gani? An Abi Huraira radhiallahu anhu kala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimemshikia juu yake, jaani nabii sallallahu alaihi wasallam, anasema alinijia mtume, thumma dhakara kalimatin ma'naha, naweza kuyatamka maneno yale. Faqala, akasema, yani Abu Huraira akaambiwa na mtume, ala arqika biruqyatin raqani biha Jibril, nikufanyie ruqya ambayo amenifanyia Jibril. Akamwambia bala ya Rasulullah, nifanyie. Mtume akasema bismillahi arqiqa min wallahu yashfika min kulli da'in fika min sharri nafisati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Kwa mfano hii ni dua tu, nimetoa mfano ambayo ya mtume. Hasa dua kama hii ukimsomea mtu mgonjwa au mtu mwenye matatizo, labda ana maradhi, ana sihar, lakini anasema shekhe hapa innama atakhadhata bilqubuli wa saddaqati bilijaba. Wewe msomaji, je, una kubuli ya kujibiwa au umetoka pale wewe mwenyewe? Sawa, wanasema vijana, ushatoka kwenye kulewa, ushatoka kwenye pombe, sawa, labda wewe mwenyewe unasema tu kwamba wewe unasomea watu dua, lakini mtu anakuja kwako asabat bilqubuli, anategemea kubuli kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Allah atajibu dua, lakini kupitia kwako wewe ni kama ile kheri ambayo Mungu alikufunulia, ile kheri ambayo Mungu alikufunulia ni mfano. Lakini vile vile hii ni ruqya ambayo nimetaja tu mfano, lakini kuna mambo ambayo sawa, unaweza labda ukafanya. Kwa mfano ukachukua maji, ukachukua ile maji labda ukasomea, sawa, ukasomea ile maji vizuri kwa dua maalum. Kwa mfano mtu mwenye madhara ya uchawi au hasadi, kuna ruqya nyingine ile Allahumma rabban nas mudhhibul ba's ishfi anta shafi wa afi anta almuafi la shifau illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Kwa hiyo akamuomba Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe mwenye kuondosha alama za maradhi, lakini sharti nasema kwamba wewe mwenyewe unaosomewa dua ili mradi uweze kupoa kuhangaika, yule msomaji awe ana kubuli kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-ainu haqqun, tunajua kila mtu al-ainu haqu, macho yapo bwana, uadui upo. Ndio maana wewe kwa kufika ukawa mpaka leo ushamaliza mashehe 20. Kwa sababu gani? Uadui upo. Sawa, hakun ay thabit mawjudun almazra'i almawjudu, kwamba uadui upo na umethibiti na unapiga watu wa aina mbalimbali katika maisha yao, sawa, katika maendeleo yao, katika kutafuta kwao, katika riziki zao, wanapigwa na uadui katika aina mbalimbali. Wayajuzu fi lafdhi at-ta'thiru, Na uchawi katika mwili wako au uadui ukija katika mwili unaleta athari. Sawa, athari zile zinakuwa kubwa ambazo huwezi kuzitoa kwa kawaida kwa kupita tu njia iliyokuwa sio sahihi au njia ambayo iliyokuwa mbaya, ambayo njia ile unaweza ukapata mitihani mikubwa kwa sababu tayari una maradhi. Lakini la pili vile vile ukamkera Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa mfano tuende katika faida al-i'tisal, yani faida ya kumkosha mtu mwenye kuzongwa na vifungo na uadui. Al-i'tisal fadalu ala ma bayanu idhamati dhururi al-khalis, mtu aliyepatwa na madhara, ugonjwa au mitihani kama yako wewe leo unaweza kukoshwa. So unasema shaka mimi nitakoshwaje? Ili mradi nipoe, mimi nakoshwaje? Alhudhur min dhalika ba'da huluwin, anafanywa fi wa fi labsi ba'dhuni an tariqi lidafi' ad-durr. Kula njia ambayo unaweza kufanyiwa inaitwa lidafi' ad-durr, yani njia ya kuondosha lile tatizo. Sasa angalia, umekwenda kwa mtu lakini njia ile amepita, sitaki nihitaji njia ile hapa, kabla waqaidi baada ruqya, baada ya kusomewa ruqya au baada ya ruqya, dafi' ad-durr. Kuna njia ya kumponesha mtu akawa maradhi akamwondokea haraka mno, lakini inakuja kabla ya dua wa baada dua. Wa huwa tabarruku alayhi fa idha qissatu sa'al, na unatabaruku kwake kumwombea Allah katika maneno makubwa kabisa dhakaraha Ibn Qayyim, ambayo labda ameyataja masheikh kama mfano Ibn Qayyim anaelezea, faman ta'udha tabarruqya, mwenye kuifanya hiyo ruqya, wal ikthara min qira'ati almu'awwidhatayn, akithirishe kuzisoma zile almu'awwidhatayn, kul a'udhu birabbin nasi, kul huwallahu, kul a'udhu birabbil falaq, yani kukithirisha. Hapa kukithirisha mtu kwamba alaba ana matatizo ya majini au chawi, akithirishe sana kul a'udhu birabbin nasi, kul a'udhu birabbil falaq na kul huwallahu, katika kuzikithirisha vile, wa fatihatul kitabi na alhamdu wa ayatul kursiyu na ayatul kursiyu, wa minha ta'udhatan nabawiyya, na zile ta'udhatan nabawiyya, zile kinga ambazo walizozifanya mitume. Kuna kinga ambazo wamezifanya mitume, wewe unazijua zimekufika. Sasa mimi nishasomewa zote hizo, lakini la kuja swala la pale pale, je, ulisoma kwa mtindo gani? Wewe una imani gani? Aliyekusomea ana imani gani? Mmekusanyika nyie labda mna imani gani? Allah wewe almadhkura idhi ta'udhatan nabawiyya, zile ambazo wamezifanya mitume. Nahau, kwa mfano, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Hii ni ruqya kubwa almuraqi kumuomba Mwenyezi Mungu, lakini utaidharau, utaona mbona ndogo sana, nimesomewa kuliko hivyo. La kuja swala la pale kwamba je, aliyekusomea nani? Wewe mwenyewe uliojisomea nani? Lakini kuna nyingine nahau, a'udhu bikalimati llahi tammati min kulli shaytani wa hammatin wa min kulli ainin lamma. A'udhu bikalimati llahi tammati min kulli shaytani wa hammatin wa min kulli ainin lamma. Hiyo vile vile za kusoma. Lakini wanahau, na kuna moja ambayo addu'a Jibril, a'udhu bikalimati llahi tammati allati la yudawidhuhunna barrun wala fajir min sharri ma yanzilu minas samai wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min fitani al-layli wan nahar wa min tawariqi al-layli wan nahar illa tarikan yatruku bi khairin ya Rahman ya Rahman. Ukisoma dua hii mara 37 wakati wa usiku unaingia, basi hakuna kiumbe chochote kile ambacho kibaya kitakusogelea katika maisha na kuugusa mwili wako. Hizi ni dua almadhkuratu nabawia, lakini haya huwa hatuyapati kwa baadhi ya walimu. Ukifika tu basi unasomewa vitu ambavyo havieleweki. Lakini vile vile wanahau, na dua nyingine, a'udhu bikalimati llahi tammati min adhabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min sharri hamadhati shayatini an yahdhurun. Hii ni dua moja kubwa sana kumwombea mtu ambaye anataka kujikinga na mitihani, sawa, uadui, majini, mitihani. A'udhu bikalimati llahi tamma min adhabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min sharri hamadhati shayatin an yahdhurun. Anaweza kuisoma dua hii walau mara 37. Wa minha, na kuna dua nyingine, Allahumma inni a'udhu bika biwajhika alkarim, ee Mwenyezi Mungu mimi najikinga kwa uwezo wako, wa bikalimatika tammati min sharri ma anta akhidhun binasibatiha, Allahumma anta takshifu alma'thara wal ma'dhama innahu la ya'dhama junduka wala yakhluqu wa'daka subhanaka wa bihamdika. Wallahi dua hii nilimfanyia mtu mmoja katika kichwa chake, nikamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, namsomea dua Allahumma inna na'udhu bika biwajhika al-karim wa bikalimatika tammati min sharri ma anta akhidhu binasibatiha. Basi yule mtu nilimuona Anadondoka chini. Nikamwambia unadondoka unahisi vipi? Ananiambia kuna kitu kinatoka katika mguu wangu kwa spidi kinakuja mpaka kwenye kichwa. Sasa nilimwekea kwamba hichi kichwa chake niliweka hapa, nikasoma ile dua. Kwa hiyo nasema kinatoka kwa spidi kinakuja ndani ya kichwa, halafu ukisoma kinakuja tena chini, yani kinakwenda kinarudi. Nikamwambia hiyo ni moja katika sihar, lakini huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukubalia. Kwa hiyo vumilia. Akavumilia ile dua ikamaliza. Lakini vile vile unaweza kusoma ile dua, Allahumma tawakkatu anta rabbi la ilaha illa anta, sawa, wa anta rabbul arshil azim, ma sha Allahu kana wa lam yasha lam yakun, la hawla wala quwwata illa billahi, a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad akhata bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulla shay'in adada, Allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi wa sharri shaitani wa shirqi wa min sharri kulli dabatin anta akhidhu binasibatiha inna rabbi ala siratal mustaqim. Sisi tunataka nini kwa Qur'ani? Tunataka nini kwa mtume na waja wema cha kututibu sisi, sawa, kilichokuwa labda kingine zaidi ya Qur'ani na dua ambazo tumeachiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya mambo mengine yanapita tu ya kidunia. Tiba sahihi ni hii ambayo mimi nakuelezea, basi wallahi alazim utapona biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa min harbu hadhihi dua, na kinga ya dua kama hizi, waludhu arfu muqdari manfi'aha, zina manufaa mengi kwa yule ambaye atakuwa amezikamata. Wa shiddati alhajati ilaiha, na kutia nia katika haja yake. Wa yatamanna wasuli athar alain, basi kama amepatwa na maathari za kijicho yataondoka. Watadfa'u ba'da usuli yahsaba quwwatu imanan wa qaila, lakini sharti ahesabu kwa imani, ahisabu, afanye dua kwa imani, afanye dua kumwogopa Allah. Kama ni familia isomee dua kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ataudhu billahi min sharrihi, kujikinga na Mwenyezi Mungu juu ya shari ambazo umezipata na maradhi. Tahsini bihi wal ijaba ilayhi, ni kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa al-maqsud bi hadhihi sura, yeye ndio mwenye kukusudiwa kuelekewa yeye, yani Allah peke yake katika maradhi yako, Allah peke yake katika mitihani yako, majini uliotupiwa ni mwelekea Allah. Wallahu ta'ala samian liistighatha, na Mwenyezi Mungu anasikia kwa yule muombaji. Sema nimefanya sana lakini bado Mungu hajanisikia. Mungu anakusikia lakini anatizama wewe ambaye umemuomba, dua yako ina kasoro gani? Dua zinapokwenda ila samai, katika mbingu, Mungu anaziangalia, akubali dua kujibu au akatae. Na dua inakataliwa kwa matendo yako, dua inakataliwa kwa mitihani yako, na mgonjwa wako vile vile. Unaweza kumfanyia mtu mgonjwa dua ikakataliwa. Pengine wewe msomaji, Mungu amekataa. Kwa hiyo lillahi Allah samiul istijaba, anaduya alaihim yastaidhu minhu, peke yake ndo anasikia. Wasamahuna almuradi samiul ijaba, na imeitwa msikivu Allah subhanahu wa ta'ala sababu yeye ndo mwenye kujibu. La simma alam, hakuna ambaye anaweza kujibu. Fa huwa misla, yeye Mwenyezi Mungu. Kama tunapoenda kuswali tukisema sami Allahu liman hamida, katika swala unasema sami Allahu liman hamida, anasikia Mwenyezi Mungu ambaye mwenye kushukuriwa. Kwa hiyo unajua kwamba anasikia Allah. Wewe ukiwa unaswali unakuwa uko katika himaya ya Mwenyezi Mungu, kwamba unasema na Allah na Allah anakusikia. Kuna mcha Mungu mmoja akasema, inna Allaha kana wa huwa ala ma kana kabla khalqi al-makana lam yataghayyaru an ma kana alima ma kana wa alima ma sayakunu wa alima ma la yakunu law kana kaifa kana yakunu. Mwenyezi Mungu alikuwa na anajua yeye hivyo alivyokuwa kabla hajaumba mahala, kaficha hapa na anajua yanayokuwa, anajua yanayokuwa, anajua yatakayokuwa na anajua yasiyokuwa. Laiti hayo yasiyokuwa yangekuwa, basi Mungu anajua vipi na namna gani hayo yasiyokuwa yanakuwa. Kwa hiyo anajua Allah, wewe ushapigwa jini Qatar, anajua ushapata maradhi, mitihani yote ambayo umeipata yeye Mwenyezi Mungu anajua. Ndio maana sami Allahu liman hamida, anaweza kusikia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano twende katika Nabii Ibrahim Khalilullah, Mwenyezi Mungu amuiradhi Nabii Ibrahim alayhi masalatu wal Khalilullah, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, pale alipoomba dua akasema alhamdulillahi alladhi wahaba li ala alkibr Ismail wa Ishaqa inna rabbi la samiu du'a. Alimshukuru Mwenyezi Mungu akasema, ya Rabbi, nashukuru kwa ukubwa wangu. Alikuwa ni mtu mzima, Ismail na Ishaqa, inna rabbi la samiu du'a, hakika wewe Mwenyezi Mungu unaitikia dua. Kwa hiyo aliomba mtoto, lakini inna rabbi la samiu du'a. Kwa hiyo na wewe mwenye maradhi unaomba, Mwenyezi Mungu anakusikia. Usikate tamaa kusema mimi nishafanyiwa visomo sana, nishafanyiwa dua sana, Bado mimi sijapoa. Inna rabbi la samiu dua, Mwenyezi Mungu anasikia dua kwa mja ambaye ameomba. Sawa? Wa murada biqadham alalami wa marrat albasari liinkadi alhali almustafidu bidhalika, sharti kwamba yule msomaji au muombaji dua awe aghadha albasar, macho yake ameondoa katika shubhati nyingine ambazo hazifai, ametokana na mambo ambayo hayafai, basi Mwenyezi Mungu anajibu. Sawa? Wa ta'mala hikmati alqur'ani, na hapa ndo tunaijua kwamba hikma ya Qur'ani, kaifa jaa fil istighadha min ash-shaytani, kwamba hii Qur'ani imekuja, lakini vile vile imekuja kueleza mambo mengi ya mtume, mitume, imekuja kuleta bishara njema kwa waja wema, imekuja kuambia watu kwamba peponi kuna namna kadhaa kadhaa, lakini vile vile ni al-isti'adha min ash-shaytani, ni kinga kwa mashetani, alladhi na'lamu juduhu wala narahu bil-lafdhi as-sami'ul alim, kwamba mashetani sisi hatuwaoni, tunajua tu kwamba wapo, tunajua kama majini wapo, lakini hatuwaoni, lakini Allah mwenyewe anawaona, anajua kwamba wewe umejikinga kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fil a'rafi wa hamim wasajda. Lakini kuna sura hizi zimetajwa hapa, suratul A'raf, Hamim na suratul Sajda. Unazitumiaje ili mradi kuondosha matatizo yako? Hamim, suratul A'rafi, Hamim Sajda hiyo na suratul A'rafi, unajiondoleaje matatizo yako kupitia sura hizi? Wajaat al-isti'adha min ash-sharri al-insi alladhina yu'nisuna wala yarawna al-absar, na wale watu wanaokuja usiku kukufata ambao kwa macho wewe huwaoni, wanaitwa wachawi. Unajikingaje kutumia suratul A'rafi na suratul Sajida katika Hamimu Sajida hiyo, katika kusoma, katika ile mradi Mwenyezi Mungu akujalie upate unasema kwamba upate ile kinga kumwelekea Allah, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina yuhadiluna fi ayati llahi bighairi sultan atahum inna fi sudurihim illa kibra'uhum ma bali'atun fasta'idhu billah innahu huwas samiul azim. Wale watu ambao wanajadili aya za Mwenyezi Mungu halafu bighairi sultani, wanategemea vitu vingine, atahum inna fi sudurihim, wameletewa katika nyoyo zao, illa kibri yao kibri, ma huwa biilmihi, hawana elimu. Fasta'idhu billahi, basi jikinge kwa Mwenyezi Mungu. Ina maana wewe kinga yako uliofanyiwa, pengine kinga yako umefanyiwa, kinga uliofanyiwa wewe ya maradhi pengine imeingia kwenye shirki, imeingia kwa majini. Mshirikina uliyemchukua Afrika aje kwako Omani alifanya uchawi. Umemsafirisha mtu wewe kwa milioni 5, milioni 10, kaja kwako Dubai, Katari, kakufanyia vitu vya kishirikina, wewe ndio maana hupoi. Umemtafuta mganga, umemwona kwenye mitandao mganga tena anasoma Qur'ani anavunja mayai, ukamfuata kufanyia dua huyo. Kweli wewe una akili kweli? Akili yako iko sawa kweli? Ukamwacha Mwenyezi Mungu, kaviacha hadithi hizi, ukaacha dua ambazo Mtume katuachia, kweli inaingia akilini? Wafate waliokuwa wema. Kila aliyekuwa mbaya ambaye anakiuka Uislamu wake, anakiuka sheria za tiba, achana naye, mwambie Mwenyezi Mungu usiende kwa waganga, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lianna al-af'ali haulai af'al ma'awina tara fil basar. Hawa washirikina wakifanya haya mambo kukuletea maradhi ambayo wamekupa, wanafanya vitu kujificha, bil isti'adha bis sam'i al basar min babin ma yara fil basar, wanatumia njia ambazo wakufunga. Yani ushawahi mtu kufunga kwamba huoni kitu, ulikuwa unaota ndoto nzuri za pesa za kheri, washakufunga wote, usiku ukilala unaota majini tu. Ulikuwa una ndoto nzuri unaziota zinakuwa, ukimotea mtu anakuwa kweli, wamekuja wamekufunga. Sawa, ufunguliwe kwa kutumia Qur'ani na ruqya, wa bidhurqi birruqya. Na hii ruqya alam, ujue taqwa Allah, kwamba inakwenda na ucha Mungu, wa hafadha anhu min amri wa nahaihi, kukataza mambo yake mabaya yale, ili mradi dua ijibiwe, sababu tayari as-sabru ala al-adawa, vile vile subira ambayo inakupata katika mambo mbalimbali. Nimezungumza haya ili mradi kwamba watu ambao wana matatizo, ambao wamejitibu sana lakini hawajapoa, wanitafute ili mradi tuweze kuwafanyia dua mbalimbali ambazo zimethibiti za halali, tumwachie Mwenyezi Mungu iwe kubuli kwake kwamba aondoshe mitihani. Lakini wewe ambaye unaishi katika Tanzania unaweza kufika ofisini kwetu tukakufanyia dua hapa Vikindu Magogo Matatu, na dua ile Mwenyezi Mungu akajalia ukajibiwa dua yako ikakubalika. Lakini wewe ambaye unaishi katika nchi mbalimbali, unaishi Marekani, unaishi katika Ujerumani Magharibi, Ujerumani Mashariki, unaishi Canada, unaishi katika, basi wallahi alazim unaweza kufanywa dua hata kutuma jina lako ukazungumza na shekhe, maana kuna vitu vitahitajika, lakini sio vitu vya gharama, ili mradi kwamba ile ni kama sadaka yako, ni kama kafara yako kwa maradhi ambayo unatoa. Kumbuka kile unachotoa basi kinakwenda nusu kinakwenda katika ujenzi wa madrasa, nusu kinasaidia watu mayatima, nusu kinakwenda katika kituo, nusu kinasaidia sehemu kama kuna shida, kama kuna msikiti, kama hapa tunajenga msikiti mkubwa una chochote, kile ambacho Allah atakujalia insha Allah kitatoka lillahi walhamdu, na Mwenyezi Mungu anakuponesha maradhi yako. Lakini vile vile kubwa zaidi, utafanyiwa dua iliyokuwa sheria, sio dua za waganga kuku.
Sio dua za matapeli ambao tayari kwa uwezo wa Allah wanakufanyia vitu vya kishirikina, wanakutia katika madhila. Mwenyezi Mungu atunusuru. Sheikh Salum Damba, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.